Bismillahi rahmani rahim. Mwanakalamu, nitoe tamko la kuagana. Kwanza nikwambie ninakupenda sana na nimefurahishwa sana na wanafamilia wa Kalamu kwa maswali mengi walioyaleta, isipokuwa tu naweka angalizo moja. Wakati tunauliza swali, miongoni mwa kazi ya maswali huwa ni kutaka kujua. Kazi ya swali huwa ni kutaka kujua jambo usilolifahamu. Miongoni mwa kazi ya swali huwa ni kujua unayemuuliza anajua au hajui. Miongoni mwa kazi ya swali ni kumprovoke unayemuuliza au ni kutaka kutengeneza utata. Sasa sisi wanakalamu tusiulize maswali kumpima unayemuuliza anajua ama hajui. Tuulize maswali kwa lengo la kujifundisha na kuelewa zaidi, na hasa tunapoelekea kwenye maswali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au yanayomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad anasema hivi, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah fatahlaku. Tafakarini viumbe na maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tafakkaru fillah, msihangaike kumfikiri sana Mwenyezi Mungu, fatahlaku, mtaangamia. Kwa hivyo kuna maswali yametoka kwa wanakalamu ni kama vile yana hoji uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, haya maswali hayo sio mazuri, lakini tunaweza kuuliza maswali yanayofanana hayo kwa maana ya kujua. Kwa mfano, liko swali watu wameuliza, Shekhe nauliza, hivi fimbo ya Musa ile ilikuwa mti gani? Hivi usipojua ule mti ulikuwa ni mti gani, wewe una tatizo gani? Au ukiujua kwenye dini inakusaidia nini? Tafakaru fi khalqillah. Kwa hivyo nikuombeni mwanakalamu, ninakupenda sana, nimefurahi sana maswali yenu na nategemea sana kupata maswali yenu ya kutosha kabisa. Lakini ulizeni maswali katika msingi ya kutaka kujua na kile ambacho unatakiwa kukifanya katika maisha yako ya kila siku. Usiulize maswali kumpima unayetaka kumjua, wala usiulize maswali kupingana na jamii ya taaluma ya Kiislamu na namna ilivyo, kama yule aliyetamani kwamba mimi naweza kuwa na madhehebu yangu na waheshimu wote, kwa hiyo mimi sina madhehebu yoyote. Kwamba mwanakalamu hiyo bwana, lugha nzuri ni muhuni, wewe usiwe muhuni. Mwanakalamu naamini mtu muhimu anatumia kama kalamu kujifundisha na kupata maarifa mapya. Nimshukuru Mwenyezi Mungu katika haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.